Tunajenga sasa feri kubwa sana yenye uwezo wa kubeba watu 800 ya kutoka Nyakairo kwenda Kome, lakini tuna kivuko kingine cha kutoka Kahunda kwenda Maisome. Yaani mambo ni mengi, na mimi nataka kuwashauri Watanzania wazungumze na watu wa chini, hawa wananchi wetu wa kawaida huku chini wanasema nini kuhusu serikali ya CCM na Mama Samia Suluhu Hassan. Nenda Buchosa leo hakuna mtu anakwama barabarani, barabara zote zinapitika. Tumejenga hospitali kubwa ya wilaya na bado tunajenga vituo vya afya vitano, sekondari tunajenga sekondari 8 ndani ya miaka mitatu ya Mama Samia. Lakini pia mimi kama mtu anatoka Mwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali yote kwa daraja la Busisi. Bilioni nyingi zimetumika pale kutoka serikalini. Kwa hiyo mimi kama mwana CCM najivunia kwa mwana CCM kwa kweli. Hakuna chama kama CCM Tanzania. Na watu wengi hawajui, na niseme leo nitoe elimu kidogo. Vyama vyote vya siasa duniani, sio Afrika, CCM ni namba 10. Namba 10. Chama cha Mapinduzi namba 10 duniani.
Namba 1 mpaka namba 10.
Sasa ngoja nikutajie. Ya kwanza kabisa ni chama cha kisiasa cha CPC, ni ya pili kwa maana ya China, lakini inatanguliwa na, kama sikosei, CPC ni ya pili, alafu Urusi inaitwa Russia United ya tatu, alafu kuna India BJP ndio ya kwanza, alafu unakuja Indian National Development Democracy ni ya tano. Unaenda hivyo hivyo kwa msururu. CCM ni chama cha 9 cha 10 duniani kwa idadi ya wanachama. Sasa mimi kama dunia nzima Chama cha Mapinduzi ni chama cha 10. Watu wanaweza ka Google, waende mtandaoni wakaangalie. Haya sio maneno yangu mimi. Kama CCM ni chama cha 10 duniani, unataka uwe ujiunge na chama gani kingine? Mimi napenda kujiungamanisha na kitu kinachofanya mambo mema, kitu kinachopendwa. Kwa hiyo mkutano huu unavyoutazama leo ni ishara kabisa kwamba Tanzania, CCM na serikali yake inakubalika na wananchi. Wananchi wenyewe wanaona hatua tulizopiga toka mwaka 61, maendeleo yaliyofanyika. Kumbuka mwaka 61 Tanzania ilikuwa na megawatt za umeme chini ya 100. Leo tuna megawatt 4000, tunaelekea 4300. Tanzania ilikuwa na chuo kimoja tu chuo kikuu mwaka 61. Leo tuna vyuo vikuu 49. Tanzania ilikuwa na kilomita wakati wa uhuru 1200. Leo tuna kilomita 14,000 za lami. Maendeleo makubwa sana yanakuja. Watanzania wanaona kwa macho na uhakika kabisa hakuna mtu anaweza kaipuuza CCM. Labda wale rafiki zetu ambao wanatukumbusha kila siku kuhusu majukumu yetu. Mimi siwezi kusema wapinzani ni wabaya, ni wazuri, wanatukumbusha kuhusu wajibu wetu. Hapa kuna shida tunaifanyia kazi. Nadhani niwahakikishie Watanzania wanaonisikiliza kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia kimedhamiria kuondoa kero za wananchi. Na ukianza kuona chama kina wanachama kama sisi, ujue hicho ni chama bora. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa hiyo kwenye habari kipi kikubwa unajivunia, kwa sababu najua hii ni moja ya eneo lako ambao unacheza nalo?
Haya, asante. Mimi ni mwanahabari wa muda mrefu. Uhuru wa kujieleza chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni mkubwa sana. Hebu angalia vijana wetu sasa hivi wana online TV ni wangapi? Angalia media zilizotokea. Kwa kweli Tanzania ni miongoni mwa nchi ndani chini ya jangwa, chini ya Sahara na SADC ambaye inaongoza kwa kuwa na vyama vingi sana, vyombo vingi sana vya habari, magazeti, television. Uhuru wa kujieleza ni mkubwa sana hapa nyumbani. Watu wanazungumza. Kama wanavuka mpaka kuna namna ya kushughulika nao. Na niombe serikali yangu itoe uhuru mkubwa sana kwa watu kujieleza. Demokrasi inadhihirishwa na uhuru wa watu kujieleza. Katiba yetu inatamka wazi kabisa kwamba watu wana uhuru wa kujieleza bila madhara yoyote. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, uhuru wa kujieleza uongezwe na watu waruhusiwe kuwasiliana na vyombo vya habari visaidiwe. Asante sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.